Oh, kumbe waifu. Waifu.
Umeona?
Ha?
Una taibu?
Ah.
Hivi mwanaume aina gani wewe? Una akili sawa kweli wewe?
Ha?
Umalaya tu umekalia tu malaya wewe mwanaume. Kuoga a. Hivi nikupe nini ulizike wewe?
Ah. Waifu, matusi hayo.
Aya babangu. Huyo mganga unamwambia I love you. Toka lini? Hauna mahusiano na mganga mwenzetu.
Hey, hey, hey. Mimi mahusiano na mganga? Mbona unanitukana paka hivyo jamani? Mganga wa kiume, mimi ni mahusiano na mtoto wa kiume? Nipendane na mganga wa kiume? Kweli umevuka mipaka wife. Najua labda umesikia I love you. Mganga akaniambia kwamba nirudie maneno na yatamka. Kondo nilikuwa narudia moja moja. Umenielewa vibaya.
Kwa hiyo unaniona mimi mtoto?
Ha?
Unaniona mimi mtoto? Wewe sikia. Usinaye mimi mtoto. Haya mambo nishapitia long time. Sijui unanielewa? Na nikiamua kuwafanya na afanya. Mimi ndio Mwantumu.
Oh.
Na nikija kufanya usije ukanilaumu. Na nikifanya usije ukalia.
Kwanza nilikuwa nimesahau. Unajua kama mganga kamtoa mzimu, tayari mzimu katoka. Yaani sasa hivi tumekuwa huru, hamna kitu chochote kingine.
Na hivi ninavyokuambia nitakuja kujua ukweli. Shwaini angalabu.
Da, kuku wa kienyeji hawa wasumbufu. Yaani kukakimbiza ukachinje, kana kuhangaisha hadi udondoke mara sita sita. Kweli ubaya ubwela. Hapa nishavananga. Mwantumu. Mbona?
Sasa tushangae nini?
Kulikoni?
Nimekuja kumwona bosi wako.
Bosi wangu? Hebu utakuwa na masiara. Naomba rudi nyumbani.
Kwani mimi sistahili kujua kazi ya mlango?
Hivi una matatizo gani wewe?
Shida yangu nataka kumwona tu bosi wako basi.
Bosi wangu wa nini? Wewe Mwatumu wewe. Mwatumu acha vurugu, acha masiara. Wewe Mwatumu. Ah, wewe. Wewe Mwatumu wewe.
Ah, namtaka bosi wako.
Hebu kuwa na adabu kwenye nyumba za watu kwanza.
Wewe, nimekwambia nitie bosi wako. Kwanza kwa nini naongea nawe? Au nivote muondeni mwenyewe eh?
Wewe. Nini?
Au bosi wako yuko wapi?
Usitu.
Typhoon, Typhoon, kuna nini?
Naam.
Mbona makelele?
Bosi, huyu hapa mke wangu. Na huyu hapa ni bosi wangu Mwatumu.
Kumbe ndio bosi wako, si ndio? Huyu ndio bosi wako mama mtu mzima.
Yeah.
Haya we mama. Huyo mume wangu anafanya kazi gani humu ndani mpaka anakosa muda wa kunitafuta? Anatumika, simu haipatikani. Siku mbili arudi nyumbani. Matumizi haachi. Haya, kwa kipi anachokifanya humu ndani? Siongei na wewe.
Mwatumu. Hebu kuwa na adabu na bosi. Huyu ndio bosi anatupa ugali, please nakuomba.
Naomba uniambie mume wangu, humu ndani anafanya kazi gani humu ndani? Au houseboy?
Mwatumu. Hey, Mwatumu. Hebu nakuomba tuliza.
Nakuuliza mama mtu mzima usiye na haya. Naomba unijibu.
Mwatumu, hebu kuwa na heshima kidogo. Huyu ni bosi wangu.
Wewe, kwani mimi naongea na nani? Naongea na bosi wako. Mbona vipi? Mbona nakuwasha wewe? Kinakuwasha. Ah, naomba uniambie mume wangu, vipi?
Please nakuomba.
Anafanya kazi gani humu ndani? Anafanya kazi gani humu ndani mume wangu mpaka anakosa kupokea simu, hapatikani siku mbili arudi nyumbani? Eh?
Kwa hiyo nataka kujua kazi anafanya huko.
Ndio nataka. Ndio kilichonileta hapa ndani.
Subiri hapo. Subiri hapo.
Mwatumu unaharibu sasa wewe. Mwatumu tunakosa ugali sasa.
Wewe, hebu acha. Mimi ninachokitaka ni kujua ni kazi yako.
Nakwambia
Kwani ni kuna ubaya?
haya, kazi nafanya kazi yoyote. Nafagia, sijui nafanya nini na deki humu ndani na deki, nafanya kila kitu huko.
Itajulikana.
Nakuomba vitu vingine kuwa na adabu. Umenisikia? Mwatumu unakuja kuniharibia kazi wewe. Hivi bosi akikasirika nikafukuzwa kazi nakuaje? Kazi ya kwanza nimeiacha, kazi ya pili unataka niache tena?
Hivi kwa kazi gani unaifanya huko ndani? Au usiboi mwenzetu?
Ah, poa.
Hivi kwa nini wewe unaongea sana? Wewe kwa nini unaongea sana? Au mwenzetu ndio bosi huko ndani? Eh?
Bosi, mbona mwezi wangu hujaisha? Ndio bado naanza kazi. Malipo ya nini?
Hii utatumia nauli na vitu vidogo vidogo.
Hii yangu au?
Yako tu yote.
Ni 50,000 au?
Kwa 50
Sasa ulikuwa unafeli wapi jamani? Mambo kama ndio yanahitajika mjini. Haya mume wangu.
Naam.
Mabosi si ndio kama hawa? Ulifeli wapi?
Wewe tu kielele chako.
Sasa mume wangu, wewe endelea kutumika. Mimi sitaki kujua tena kazi unayoifanya. Najua ni kazi nzuri mpaka maokoto kama haya yanaingia. Wewe endelea kutumika, kaza sana tu mume wangu tupate kula.
Nitatumika kweli.
Mambo kama haya, 50,000 nailijua. Nilikuwa sitegemei kama nipate 50,000. Asante.
Nitatumika kweli.
Telefoni nakuomba mara moja.
Ndio bosi nakuja. Tena mke wangu umeruhusu. Tena kaniita. Hapo unajua nini mke wangu? Nipe 10 kwanza.
Ushaanza.
Nipe 10 jamani.
Jamani nenda kutumika huko ndani. Jamani mume wangu. Kweli unafanya kazi nzuri.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unipe 10, nikipewa sikupi na mimi.
Imekuwa.
Nakuja. Sweetie. Sweetie. Ah, sweetie. Ah, usikasirike basi.
Umeniuzi. Yaani umeniuzi. Kwanza kapajuaje hapa nyumbani?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi.
Ulimwelekeza au?
Hapana. Sijamwambia chochote au sijamwelekeza sehemu yoyote mimi. Hapana.
Ya wote tu aje huku.
Hapana, sijafanya hivyo.
Umenikwaza sana bwana.
Ah,
Mimi nilikuwa na mzangu leo ni enjoy na wewe. Sasa yani hapo yenyewe ushanikata muda.
hamna. Ila ujue kumbuka kwamba mimi kwangu hata dakika moja naweza nikafanya mechi vizuri zaidi hata dakika 90. Napiga mechi, mimi mtamu wewe.
Kweli?
Mimi mtamu, nitazidisha zaidi ya pale. Najijua mwenyewe. Nitakukatia mauno. Hilo sio la shaka.
Haitajirudia.
Wewe nini? Tatizo nini?
Basi pole, wapi? Nionyeshe, nionyeshe. Taratibu, taratibu. Njoo, taratibu. Taratibu. Wapi?
Jamani yangu.
Wapi? Mbona sioni? Wapi? Ha?
Haya, muda wote mnaongea nini uko ndani kisichomalizika? Nijibu.
Hebu niambie kwanza umeumia wapi?
Hilo ndio jibu. Humu ndani mlikuwa mnaongea nini?
Oh. Mke wangu, usitaki kuniambia kuwa hujaumia sehemu, hujaumia popote.
Ile mmeongea nini uko ndani masaa yote au mnaongea dunia mtu mkajenge dunia?
Oh, wife.
Maana umenisimamisha hapa masaa yote. Haya, unategemea nini?
Ngoja.
Mimi nimekuwa mlinzi wa nyumba.
Ah, okay, mke wangu. Hivi unataka kuniambia kuwa hujaumia?
Hilo ndio jibu.
Ah. Nakujua wewe. Basi acha, punguzaga makasiriko sasa na wewe.
Unakera.
Ah, basi nyamaza.
Mimi sijapenda.
Nyamaza wife. Material. Ah, nakupenda sana. Napenda. Basi. Ah, bosi. Ah, alikuwa ameumia kidogo, nilikuwa na muangalia angalia alipoumia, alitaka kutoka nje akajikwaa.
Utanikuta chumbani.
Ah, ngoja.
Sasa unaenda wapi?
Wewe.
Sasa unateja hapa mimi jamani.
Basi unataka nini moto? Bosi ndo huyo. Bosi. Ah, basi.
Unaniachaje hapa?
Ah, basi ngoja nikusindikize twende nyumbani.
Nisindikize nyumbani.
Typhon.
Na.
Kumekucha tena.
Naomba niletee maji.
Maji ya jua yanapokaa.
Oh. Hapa ngoja nimletee maji kwanza, nimpelekee maji.
Ah, mume wangu. Mume wangu. Wewe. Wewe Typhon.
Hivi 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 wewe.
Sasa unaondoka leo unaniachaje mimi hapa?
Ah, unatakaje?
Hebu nisindikize.
Jamani. Oh, nani kakwambia kama nani sikushindikize? Nani? Yaani wewe hata sikuelewi ujue. Yaani wewe unanichanganya kabisa. Ha?
Hebu kwanza subiri. Lakini mume wangu, kwa nini isibaki hapa ndani kwanza tukaangalia kwanza ile TV? Maana ile TV ni kubwa hivi, sijai kuiona dunia hii.
Eti?
Nimependa. Kwa nini?
Hebu wewe, unaona unataka kuniletea nani ngojera zako? Basi tuondoke. Nikushindikize.
Au kwani utaki?
Umelia nikushindikize mama.
Mimi sitaki hata kuondoka kusema kweli, maana kule nyumbani niko bored.
Eti?
Kwa nini tusikae wote hapa jamani?
Sasa oh, wewe umeanza mambo yako wewe. Unatamani kukaa hapo basi unafanya nini? Kazi hizi za ndani unaziweza wewe?
Licha ya kazi mume wangu, mwenzako nimeona ule mfuti, sijui kuona bonge la kipo hivi. Kule nyumbani tuna kifuti kipo hivi.
Ah.
Sielewi, yani nimeamua tu.
Bana, wewe tunarudi nyumbani.
Bwana twende.
Nenda nyumbani. Basi tuondoke.
Ah, bwana twende ndani.
Wewe unajua usinichanganye.
Kwani bora unafikiri?
Turudi nyumbani.
Nataka kwenda pamoja mle ndani.
Wapenda nao? Pumbavu.
Sasa unanipigia nini? Nimekukosea nini mpaka unanipiga? Haya, kwa kosa gani ulilofanya mpaka unanipiga?
Afu